Wadau wa JumyTV, tumeangalia huyu ng'ombe, tumeona na present clinical sign ya tick-borne disease, one of the tick-borne disease. So nataka tumpatie dawa alafu tuone venye ataendelea. Tazidi tu kumwonyesha venye atakuwa ameendelea. Ana nini? Ako na siku ngapi kutoka anze?
Kama siku 2.
Siku 2.
Eh.
Ako na mimba? Na njaa?
Njaa kona.
Na kama? Na hiyo tutamdunga alafu tuone baada ya siku 3. Tutashikilia tu hivyo. Siku hizi huwa mnaosha aje?
Eh?
Huwa mnaosha aje?
Tunaruka moja alafu tunapeleka.
Hiyo makosa hiyo.
Hmm?
Hiyo
Unataka kila wiki.
mnafanya zero. Sisi hata kila wiki.
Eh?
Natakana mnaosha kila baada ya siku 3.
Eh?
Mnaosha kila baada ya siku 3.
Wadau, hapa tuko na mzee Lotodo, ndio? Lotodo. Sawa. Hapa tuko na mzee Lotodo. Ningependa tu kuuliza. Ama jintroduce tu, tuelezee nini? Tuelezee majina alafu tuendelee. Okay, alafu wadau, sindano yangu imevunjika. Si uko na sindano? Sindano imevunjika. Okay, wacha tu kwanza, lakini tuendelee na hii interview. Huwa unapeleka ng'ombe kwa dip?
Tunapeleka ng'ombe kwa dip.
Okay.
Na dip yetu inakuwa kila Jumamosi.
Kila Jumamosi. Kila wiki lazima mnaenda.
Na kila wiki tunaosha ng'ombe. Sasa unajua saa hii jua ni kali. Hapa kichaka, area yetu hapa ni area ya wanyama wawili ambaye inatembeza kupe kwa zaidi.
Wanyama kama gani?
Ukienda kama hii mtoni iko nyoka ile shatu shatu ingine tena mrefu mrefu kama hii inasimamisha kichwa, inakuanga kwa hii mtoni na iko msekobe.
Yeah.
Sasa msekobe naye inabeba kupe mingi. Kwa hivyo ng'ombe inataka tu inaenda kila Jumamosi tunaenda osha.
Sasa kucontrol kupe ni ngumu juu ya wanyama. Hao wanyama hawezi osha.
Sasa unaingia leo, by jioni amekuja na ingine. Kwa hivyo sasa daktari ndio tunataka tuambie vile tutafanya.
Mi naonelea kila wiki yenye huwa mnaosha. Kwanza dishi yenu wanatumia, huwa wanabadilisha dawa baada ya muda gani? Na kama wanabadilisha, wakibadilisha wanabadilisha dawa ya kampuni nyingine ama ni ile ile tu ya hiyo kampuni moja ama dawa moja?
Unajua hapo sasa sisi wenyewe tujafuatilia, tunaonanga tu baada ya mwezi 6.
Labda nikikusaidia, mi naona difu za huku sana wanatumia dawa tu aina moja.
Mimi nafikiri sababu tukifika tu tunasemekana imebadilishwa leo
Hiyo kubadilisha ni akimwaga hiyo maji bado analeta tu hiyo dawa hiyo ile ile tu, abadilishi.
na analeta ile dawa ya ile ile. Mimi nafikiri.
Sasa na hiyo ni makosa. Unaona huyo wewe mwenye unaosha na hiyo dawa na mwenye amekaa nyumbani anaamua leo sioshi ng'ombe, mko tu sawa sawa. Kwanza si sawa sawa, wewe unaenda hasara juu unatoa pesa na unalipa huko, lakini huyu amekaa anakushinda juu yeye hajatumia pesa yote. Mimi na kenye inatakana kama mkiongea na wahusika mnasema kama ni baada hata miezi 6 ni mingi, baada ya miezi 3 dawa nyingine inabadilishwa, hata kama itakuwa bei itakuwa juu, lakini inasaidia juu ukiwa unaosha ng'ombe kila wiki hivyo, kila wiki moja na dawa ni ile ile tu, kupe wana
Kube itasoyana na hii dawa.
so utakuwa ni kama unafanya zero. Ama kama unataka afadhali uchukue nyumbani, unanunua dawa nyumbani una spray. Baada umepeleka Saturday, unahesabu Sunday, Monday, Tuesday unaingisha kwa crush kama hiyo, unaosha na dawa yako. Lakini ukitegemea tu ile, hata afadhali ukae nyumbani usipeleke nyumbani. Ni kama bure ama mnaongea nao mseme baada ya miezi 3 tubadilisheni dawa, nataka dawa fulani.
Kazi bure.
Ni Kama tu ukipewa sukuma kila siku, sukuma kila siku, ugali na sukuma.
Yenyewe utakosa appetite.
Sasa tumbo pia hapa itakuna, lakini ukibadilisha nyama siku moja, ile ugali ulikuwa unakanyaga si inaisha.
Yenyewe.
So natakana wanaongea na hii ama mimi nachoma na labda wewe ni mmoja wa management, umejua sitaki kuchoma.
Huyu ndio mkubwa huko, ataenda kutuongelelea huko.
Hiyo sisi hebu
Oh, kumbe ni vizuri hata nimepata mwenyewe, kumbe wewe.
tutaongea na director.
Yeah, ndio mkuwa mnabadilisha badilisha.
Basi.
Okay, sikuwa najua lakini ni vile tu hiyo ni So sindano yetu ilikuwa imevunjika, acha tuone vile tunaweza fanya namna, alafu tupatie dawa ya nini. Natumana magoti kuja. Bye bye.